9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Sayuni TV, neno la Bwana.
Leo ni siku ambaye ninamshukuru Mungu. Amekuwa kimbilio na amekuwa tegemeo katika maisha yangu. Na kila wakati huwa ninanena naye Mwenyezi Mungu aweze kunionyesha ni nini ambaye anataka nifanye wakati anaponiamsha. Na siku ya leo Mungu akanena nami niweze kuzungumza kuhusu nguvu ama kuhusu vile Mungu anakuwa na sisi. Katika maandiko iko katika Joshua 1 mstari wa 9. Maandiko inasema ya kwamba Mungu alinena na Yoshua mwana wa Nun akamwambia, na kuamuru uwe hodari, uwe na nguvu na usiogope chochote, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu niko pamoja nawe. Mungu alimwambia asiogope chochote na akamwambia asiogope wala asifadhaike. Wewe ndugu yangu, dada yangu, kila wakati shetani akikustua tu kidogo, unaanza kupapaika, unaanza kuangalia ni kama wewe hauna maisha, unaanza kuona wewe kama si mtu. Ukiangalia hapo chini, maandiko inasema ya kwamba alimwambia Joshua, usiogope wala usifadhaike, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu niko pamoja na wewe popote uendapo. Kama Mungu ako na wewe kila wakati, ni kwa nini unaogopa? Ni kwa nini unaogopa? Kwa sababu Mungu ako pamoja nawe. Lakini kwa sababu unaona wokovu wako ni kama uko na wasiwasi, unaona wokovu wako ni kama ulikosea kuokoka, ndiposa unaona kila wakati unaona uko na wasiwasi ndani ya moyo wako. Maandiko inasema ya kwamba kuwa hodari, hata kama ni kwa mapepo, menyana na mapepo vilivyo, kwa sababu naamini ya kwamba yuko peke yako. Unaamini ya kwamba si wewe tu peke yako, uko naye Mwenyezi Mungu. Kuna Mungu katika mbingu. Kuna Mungu ambaye alinena na Yoshua na akamwambia, ewe Yoshua, utakaposimama na nyumba yangu na kasi yangu, nami Mwenyezi Mungu nitasimama na nyumba yako. Ni kwa nini tunaogopa? Tupokee nguvu kuanzia siku ya leo. Chochote ambaye kinakuja kwa maisha yako, ng'ang'ana nayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ako pamoja nawe. Ukisoma Yeremia 15 mstari wa 20 na 21, maandiko inasema ya kwamba katikati ya watu hawa nitakufanya kama ukuta wa shaba, watapikana nawe lakini watakuweza, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu niko pamoja nawe kukuokoa na kukulinda. Kama Mungu atakuokoa, kama Mungu atakulinda, ni nini ambaye inakutia wasiwasi? Ni nini ambaye inafanya kila wakati unakaa moyo wako umehuzunika? Na Mungu ako hapa pamoja nawe na amenena ya kwamba tusiogope, tuwe hodari, tuwe hodari. Ni kwa sababu ya ile jambo linakabiliana nawe, hiyo changamoto, hicho changamoto kinakukaribiana nawe, na wewe ita Mwenyezi Mungu ashushe malaika wa vita akina Mikaeli waweze kukupigania, kwa sababu kuna Mungu. Hakika katika hii mbingu kuna Mungu. Mungu akae Sayuni, Mungu anaye aliyenena na Yoshua, Mungu aliyenena na Musa, Mungu aliyenena na makuhani, Mungu ambaye alinena na manabii. Ni nini ambaye tunakuwa na wasiwasi? Tukuwe na nguvu kila wakati. Usiogope chochote hata kwa nyumba yako. Usiogope chochote hata vitisho pale kazini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ako pamoja nawe. Usiogope chochote wakati shetani analeta vitisho. Usijaribu kuogopa, kwa sababu kuna Mungu. Na hivyo ndio alinena na Yoshua chapter 1 mstari wa 9, akamwambia, si nimekuamuru uwe hodari. Mungu anakuamuru kila wakati. Mungu akikuangalia anakuta umeenda. Mungu amekwambia kuwa hodari, niko na wewe. Akisonga nakuta wewe mtu ameshaondoka. Utasaidika namna gani dada yangu? Na wakati umeshatoka, ndugu yangu, umeshatoka, unakutana na majaribu, unakutana na ule mwovu anakwambia we hauna maisha. Kitu unafaa ufanye ni nini? Chukua kamba, chukua mandawa, uweze kukunywa, wala ua watu wako, kwa sababu ndio naona wamekuletea shida. Hapana, pikana na hicho changamoto, kwa sababu Mwenyezi Mungu ako pamoja nawe na anakuambia ukuwe na nguvu na usiogope wala usifadhaike, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu niko pamoja nawe popote uendapo. Kama kila mahali ukienda uko na Mungu, kila mahali unakaa uko na Mungu, mahali unalala uko na Mungu, ni kwa nini tunaogopa? Na ndiposa nasema kila wakati kanisa inaanza nyumbani. Anza kuitia Mungu wako katika mboma, anza kuitia Mungu wako pale katika nyumba yako, hakika na utaona Mungu kila wakati. Mungu anakuwa mwema, Mungu anakuwa mwaminifu, Mungu anatenda miujiza, Mungu anainua watu, Mungu anatembelea sisi wale ambaye tunaitanishwa naye. Uoga ni wa nini? Uoga ni wa nini?
Simama mahali Mungu alikuitia. Auliza Mungu kila asubuhi, Mungu nataka leo nifanye nini? Na hakika Mungu atakuonyesha. Na Mungu hawezi akakuonyesha, hawezi akakuamsha akupeleke katika majaribu. Mungu hawezi akakuamsha akupeleke kwa njia zisizofaa. Mungu anataka umtukuze. Macho yetu tuweze kuinua macho yetu, tutazame mlima. Mwenyezi Mungu anakaa katika mlima wa Sayuni. Mungu ananena na sisi kila wakati. Anasema ya kwamba katika Isaya 49 mstari ni wa 15, kama mama aliyekunyonyesha, aliyekusana akakunyonyesha, anaweza kukusahau. Naye akasema ya kwamba Mungu yeye mwenyewe, mstari wa 16, yeye aweze akakusahau kwa sababu amekuchora katika kiganja cha mkono wake. Ile kitu Mungu anataka ni kufanya nini? Tuweke maagano na huyo Mwenyezi Mungu, na hakika Mwenyezi Mungu ataweza kutuinua. Mwenyezi Mungu ataweza kutuinua kila wakati. Ukijua Mungu ako upande wako kila wakati, chochote upanyacho, unajua siko peke yangu, niko na Mungu. Hakika Mungu wa mbinguni hatakuacha. Hebu jaribu hili jambo, uambie Mwenyezi Mungu, nataka kuweka maagano nawe kuanzia siku ya leo, nahitaji hiki na kile, uone kama Mungu atakutendea. Hata wainuke namna gani, hata watake kukuoa, walitaka kuoa Musa lakini hawakuweza. Angalia, Mungu anakubali ule mama atengeneze ile chondo, ile kikapu, Musa akawekwa ndani akawa anaelea juu ya maji. Angalia mtoto wa mfalme msichana, anaona ule mtoto akampenda sana na akasema atamlea. Anapomtafutia mama wa kukaa naye, kumbe anamtafutia mama ya Musa. Mungu hawezi akakuacha mikononi mibaya, lazima kila wakati akuwe pamoja nawe, na ndiposa anasema ya kwamba tuwe hodari kwa sababu yeye yu pamoja nasi kila wakati. Tuache manunguniko. Unapoamka unasikia mambo yanakuongelesha kwa kichwa, kila wakati unaona mambo machafu na unaanza kusema kweli hakuna Mungu. Mungu yupo na anakaa katika mlima wa Sayuni, anakaa pale katika kiti chake cha enzi na hawezi akatuacha. Wakati unasikia mawazo mabaya yanaingia ndani ya moyo wako, unapaa we mwenyewe yakatae, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe na hawezi akakuamsha kukutana na mabaya. Ukisoma Zaburi 91 mstari wa 11 anasema nitaachilia malaika wangu wawalinde popote mwendapo. Lakini wewe hujaita malaika akulinde, unasema Mungu akulinde, hujamuita. Na maandiko yanasema ya kwamba katika Zaburi 50 mstari wa 15, niite wakati wa shida, nami nitakuitikia nawe utaniheshimu. Umeshindwa kuita Mungu, ukamkaribisha ule mwovu kwa nyumba yako, ukamkaribisha ule mwovu ndani ya watoto wako, ukamkaribisha ule mwovu ndani ya chochote ambayo unafanya. Unasikia mtu anasema ya kwamba hii kazi nafanya naona ni kama sitaweza. Haitawezekana kwa sababu mmekiri kwa kinywa, na maandiko yanasema ya kwamba kinywa kiko na nguvu. Kinywa kiko na nguvu. Ukisoma katika Methali 10 mstari wa 22. Lakini wakati wewe mwenyewe unakaa ndani ya Mungu na kumwogopa wewe Mwenyezi Mungu, hakuna siku atakuacha. Na ndiposa kila wakati huwa ninaambia watu katika Methali 9 mstari wa 10 anasema ya kwamba kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio chanzo cha hekima. Kwa hivyo ukimwogopa Mwenyezi Mungu, ukimcha Mwenyezi Mungu, hicho ndicho chanzo cha hekima, na utakuwa na hekima kila wakati. Ukiamka asubuhi unaambia Mungu, naomba unipe hekima siku ya leo, naomba unionyeshe njia nitakayoifuata katika Zaburi 32 mstari wa 8, na hakika Mwenyezi Mungu atakuonyesha njia utakayoifuata hakika, na atakufundisha kwa uangalifu mkubwa, kwa sababu kuna Mungu katika mbingu, kuna Mungu ambaye anainua, kuna Mungu ambaye anaponya, kuna Mungu ambaye anaweza kuponya hata majeraha. Ukisoma katika Zaburi ya 147 mstari wa 3 anasema ya kwamba nitakuja kuwaponya majeraha yenu ambaye mliojeruhiwa. Shetani akikujeruhi, angalia juu mbinguni, uambie Mwenyezi Mungu, niko hapa, angalia ile jeraha nimepewa na huyo mwovu. Hakika na Mungu anakuponya kwa sababu yeye ni muweza. Ndugu yangu, wache kuwa na mahangaiko, wache kusema nchi ni mbaya. Nchi si mbaya, sisi ndio wabaya. Na tunapoangalia Mungu akae mlima wa Sayuni, hakika huko mbinguni hakuna shida, hakuna mahangaiko, na hakika Mungu wa mbinguni ataweza kutuinua, ataweza kuwa pamoja nasi. Najaribu kusema nini? Kuwa na nguvu ndani ya Mungu. Wache kuwa na uoga kwa sababu ya majaribu. Wache kuwa mwoga ni kwa sababu ya majukumu ambayo inakuja mbele yako. We kataa katika jina la Yesu. Na hakika Mungu akiona imani yako, Mungu akiona imani yako ndani yako, hakika Mungu wa mbinguni ataweza kukuokoa. Hakika Mungu wa mbinguni ataweza kukuponya. Hakika Mungu wa mbinguni atatembelea watoto wako.
Kwa sababu kuna Mungu anayekaa katika kiti chake cha enzi, anatutazama kwa mema. Methali 15 mstari wa 3 anasema ya kwamba macho yake kwa kila mahali ikiangalia matendo yetu mema na mabaya, anatuangalia. Lakini Mungu tukiwa ni watu tuko na misukasuko, ni watu ambaye hatujielewi, ndio naona kila wakati tunakuwa na mashida, tunakuwa na wasiwasi, tunakosa zile nguvu, tunaingiwa na ile uoga ambaye Mungu amesema ya kwamba tusiogope wala tusifadhaike. Ukisoma katika Torati 31 mstari wa 8 anasema ya kwamba sitawaacha peke yenu, nitakuwa pamoja nanyi. Yesu Kristo mwenyewe akasema katika Yohana 14 mstari wa 14, nimeenda lakini sijawaacha kama yatima, nimewaachia Roho Mtakatifu aweze kuwaongoza kila wakati, kila wakati. Lakini wewe uko hapa, hata Mungu anakushangaa. Hiyo 14 Yohana mstari wa 12, maandiko yanasema ya kwamba Yesu atakayemwamini Yesu atafanya kama vile Yesu alifanya, tena atafanya zaidi, kwa sababu Yesu ako katika mkono wa kulia wa Baba akituombea. Yesu angekuwa hapa duniani, hilo jambo linakusumbua, Mungu angekuokoa. Yesu angekuokoa. Ile jambo linakusumbua, Yesu akiangalia tu mbinguni, uponyaji unashuka. Chochote unahitaji unapoenda mbele za huyo Yesu, chochote unahitaji kinashuka ndani ya maisha yako. Lakini juu ya uoga, hata una wakati wa kuita Mungu, hata una wakati wa kumwamini huyo Yesu. Oi Mungu wa mbinguni, tenda muujiza, inua watu wako, tenda miujiza, kwa sababu hakuna Mungu mwingine. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, na inaamini ya kwamba ndugu yangu, dada yangu, yote hayo ndio tumepita, lakini tulipoamua kumheshimu Mwenyezi Mungu, kukimbilia mbele zake, kuselenda chini ya miguu yake, hakika Mungu akatenda muujiza. Na ndiposa leo tuko na nguvu ya kutamka huyo Mungu na kusema Mungu anaweza kila wakati na kila saa. Kwa hivyo sio mwoga. Mungu wa mbinguni akakutende na akakuinue na akakuonekanie. Huu ujumbe ambaye ni ujumbe utaponya nyumba nyingi. Naomba ukikutana na ujumbe uweze kushare kwa watu, uweze kulike, ukiingia pale usubscribe na utaona Mungu bila atatenda katika nyumba yako. Na Mungu anawapenda, nami pia ninawapenda sana. Mungu akawatende mema kila wakati na kila saa. Amen and amen.
Sayuni TV, neno la Bwana.